A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa tulionayo hii leo kubwa zaidi ni kwamba kama mnavyokumbuka, mnamo tarehe 1 mwezi huu wa Oktoba, serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilishambulia maeneo kadhaa ya kiulinzi na vituo vya kijeshi, viwanja vya ndege vya Israel kama kulipiza kisasi, hatua ambayo ilipelekea utawala wa Kizayuni kupata hasara kubwa katika shambulio hilo. Lakini vile vile Israel ilinuia na kutangaza kuwa ni lazima italipiza kisasi, na baada ya hapo Rais wa Marekani Joe Biden alifanya mashauriano na Israel ya namna ya kushambulia. Amerika ama Marekani kama tunavyoita, iliiomba serikali ya Israel isishambulie visima vya mafuta au vituo vya nyuklia vya Iran kwa sababu jambo hilo lingeweza kuleta mtafaruku mkubwa zaidi kutokana na ukweli kuwa Iran iliahidi kwamba endapo Israel itaishambulia tena Iran, basi Iran itavishambulia visima vyote vya mafuta katika Mashariki ya Kati, visima ambavyo takriban vyote vina maslaha ndani yake au pasenti ya Marekani katika uchimbaji na mauzo ya visima hivyo. Basi leo siku ya Jumamosi Oktoba 26, 2024, kituo cha utangazaji cha serikali ya Iran kiliripoti mapema siku ya Jumamosi leo kwamba angalau milipuko 6 katika mji mkuu wa Tehran na karibu hiyo miji yote iliyozungumzwa ilishambuliwa na mashambulio yaliyotekelezwa na serikali ya Israel. Gazeti moja la utawala wa Kizayuni limeripoti kuwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa serikali ya Kizayuni wa Israel, na Yoav Gallant, waziri wa vita wa utawala huo, wamekimbilia mafichoni ndani ya mahandaki kujificha kwa kuhofia huenda labda Iran ingejibu kwa haraka mara tu baada ya Israel kuishambulia Tehran mapema leo asubuhi Oktoba 26. Wakati huo huo, taarifa mbalimbali za vyombo vya habari zimearifu kuwa Netanyahu na Gallant leo Jumamosi Oktoba 26 walikimbilia mahandakini, mahali walipoamini kuwa ni salama, wakihofia pia mashambulizi kutoka kwa wanamukawama mbalimbali wa Gaza na hasa Hizbullah wa Lebanon. Huenda nao wangeamua kulipiza mashambulizi hayo kwa haraka na kwa ukaribu walionao. Kwa hivyo waliona kuwa ni busara kwenda katika maeneo ambayo kwa wao itakuwa ni salama chini ya mahandaki huko. Waziri Mkuu Netanyahu na Yoav Gallant wameripotiwa kukimbilia mahandakini baada ya Israeli kuvishambulia vituo vya kijeshi mjini Tehran, mji mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, katika mji wa kati wa Ilam na huko Khuzestan, kusini magharibi mwa Iran, katika kutimiza ahadi ya kulipiza kisasi baada ya Iran kufanya mashambulio makali mapema Oktoba mosi lililotia hasara kubwa na kuifedhehesha Israel. Afisa uhusiano wa umma wa kamandi ya ulinzi wa anga ya Iran imetoa taarifa ya kubainisha kuwa mashambulizi hayo yalisababisha uharibifu mdogo na kwamba mfumo wa ulinzi wa anga wa nchi hiyo umefanikiwa kuzuia na kuzima kitendo hicho cha kichokozi. Taarifa hiyo imeongeza kuwa chokochoko hizo zimetokea licha ya Iran kuitahadharisha Israel kuhusu hatua za uchokozi wa Israel dhidi ya Iran na kwamba Iran haitoweza kuuza uhuru na heshima ya mamlaka yake kwa kuacha kulipiza kisasi. Taarifa ya ofisi ya uhusiano ya umma wa kamandi ya ulinzi ya anga wa Iran pia imewataka wananchi kusalia watulivu, kudumisha mshikamano na kutegemea taarifa zinazotangazwa na shirika la habari la taifa. Aidha, taarifa hiyo imewatolea wito wananchi wa Iran kupuuza taarifa za uongo na za uzushi za vyombo vya habari vya adui kutoka nje ya nchi. Wakati huo huo, duru tatu za magharibi zimedai kuwa kabla ya kufanya shambulizi hilo nchini Iran, utawala wa Kizayuni ulituma ujumbe kwa Iran ukiibembeleza Jamhuri ya Kiislamu isijibu shambulio hilo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, mtandao wa Axios wa Marekani umezinukuu duru za kuaminika na kusema kuwa utawala wa Kizayuni wa Israel mnamo siku ya Ijumaa Oktoba 25, 2024 na kabla ya kufanya mshambulizi nchini Iran mapema Jumamosi Oktoba 26 alfajiri, uliiomba Iran endapo mashambulizi hayo yatatekelezwa isijibu mashambulizi hayo. Duru hizo zimedai kuwa ujumbe wa utawala wa Kizayuni kwa hakika lilikuwa ni jaribio la utawala huo kuzuia majibizano ya mashambulio kati ya Israeli na Jamhuri ya Kiislamu na eti kuzuia mvutano mkubwa zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, ujumbe wa utawala wa Kizayuni uliwasilishwa kwa serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kupitia pande kadhaa, kwa vile Tehran haina mawasiliano ya moja kwa moja na utawala wa Kizayuni wala hauna mawasiliano na serikali adui zaidi kwa Uislamu duniani, yaani serikali ya Marekani. Awali serikali ya Marekani na Uingereza ziliiomba Iran isijibu shambulio hilo la kichokozi. Televisheni ya Al Jazeera ya Qatar imemnukuu afisa wa ngazi ya juu wa Marekani akithibitisha kumaliza mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Iran na kuandika kuwa tunaiomba Tehran isijibu mashambulio hayo. Hata hivyo, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inasisitiza kwamba inalinda haki yake ya kujibu uchokozi huo kwa mujibu wa hati ya Umoja wa Mataifa na jukumu lake la kulinda ardhi na maslaha ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Israeli imethibitisha kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kuzilenga ngome za kijeshi nchini Iran. Hapo awali Marekani ilionya Israel kutoshambulia maeneo ya nyuklia na mafuta ambayo yanaweza kuzua mzozo mkubwa zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati. Wakati hayo yakijiri, serikali ya Tehran bado inashikilia msimamo wake kuwa ina haki halali ya kujihami kwa mujibu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa. Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran imelaani vikali hatua ya kichokozi ya utawala wa Kizayuni wa kushambulia baadhi ya vituo vya kijeshi nchini Iran na kuitaja kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa. Katika taarifa iliyotolewa Jumamosi Oktoba 26, wizara hiyo inasisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ikitumia haki yake ya asili ya kujilinda kama ilivyoainishwa katika ibara ya 51 ya hati ya Umoja wa Mataifa, inaamini kuwa ina haki na ina wajibu kujibu vitendo vyovyote vile vya kichokozi kutoka nje ya mipaka ya nchi hiyo. Serikali ya Iran imesisitiza dhamira yake ya kutumia nyenzo zote zilizopo na rasilimali za kiroho ili kulinda usalama na maslahi yake yaliyo muhimu. Pia imesisitiza wajibu wa pamoja wa nchi zote za kieneo kudumisha amani na utulivu, ikitoa shukurani kwa mataifa ya eneo ambayo yamelaani uchokozi huo. Kadhalika, taarifa hiyo imebainisha kuwa uvamizi na nyenzo haramu za utawala ghasibu wa Israeli, yakiwemo mauaji ya kimbari ya watu wa Palestina na uvamizi dhidi ya Lebanon, zikichochewa na uungaji mkono wa kina wa kijeshi na kisiasa wa Marekani na baadhi ya mataifa ya Magharibi, ndio vyanzo vikuu vya mivutano na ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Iran imezitaka nchi zote wanachama wa Umoja wa Mataifa, hususan zile zilizosaini mkataba wa kuzuia kuadhibu uhalifu wa mauaji ya kimbari na makubaliano ya Geneva ya mwaka 1949 kuchukua hatua za haraka na za pamoja dhidi ya ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran imesisitiza ulazima wa kuja pamoja jamii ya kimataifa ili kukomesha mauaji halaiki, vita na uchokozi huko Gaza na Lebanon na kuzuia vitendo vya kuchochea vita vya utawala ghasibu wa Israel. Wakati huo huo, duru za kuaminika zimeliambia shirika la habari la Tasnim kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ipo tayari na imejiandaa kujibu chokochoko za utawala wa Kizayuni wa Israel. Shirika la Tasnim limenukuu duru hiyo ikieleza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ina haki ya kutoa jibu mkabala wa hatua yoyote ya kichokozi dhidi yake. Wakati huo huo, Fatima Mohajerani, msemaji wa serikali ya Iran, amesema siku ya leo Jumamosi 26 Oktoba kwamba uharibifu wa mashambulizi ya usiku wa kuamkia leo Israel dhidi ya Iran ni kiduchu na kwamba hali ya nchi ni ya kawaida na shwari. Akizungumzia kuenea kwa picha za uongo na ripoti ambazo hazijathibitishwa, Mohajerani amewataka wananchi wa Irani kuwa watulivu na wajiepushe na kuamini uvumi, akiwahimiza kutegemea tu vyombo rasmi vya habari vya taarifa kutoka kwa vikosi vya ulinzi wa anga vya Iran kwa maelezo zaidi. Mohajerani pia amelipongeza jeshi la anga la Iran kwa hatua yao ya kulinda kwa nguvu maeneo ya kijeshi dhidi ya mashambulizi ya Israel, akisisitiza kuwa hatua hiyo imehuisha fahari ya taifa la Iran. Kabla ya hapo, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC lilikuwa limesisitiza kuwa vikosi vya ulinzi wa nchi vimejiandaa kikamilifu kujibu tishio lolote dhidi ya nchi hii kufuatia kupamba moto mivutano katika eneo hilo. Haya ndiyo yaliyojiri leo Jumamosi Oktoba 26, ambapo Israel imejibu kwa kuishambulia Iran kwa mashambulizi yaliyokuwa hafifu chini ya maelekezo kutoka Amerika kwa rais huyo wa Marekani Joe Biden. Aliamrisha Israel isijaribu kupiga vituo vya nyuklia vya Iran wala maeneo ya machimbo ya mafuta ya nchi hiyo, kwa sababu Iran ilikwisha tangaza wazi kuwa endapo itashambuliwa katika vinu vyake vya nyuklia au katika visima vya mafuta, basi ingevipiga visima vyote vya mafuta vya nchi wa itifaki wa Marekani katika eneo la bara Arabu. Jambo hilo lingeweza kufanya hali kuwa mbaya duniani kote na ingepoteza maslaha yote ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati, jambo ambalo Israeli imekubali kulifuata kama ambavyo ilivyoagizwa na wafadhili wake wanaosaidia mauaji ya kuua watu wa Palestina. Pamoja na hatua ya serikali mbalimbali ikiwemo Marekani, Uingereza kuitaka Iran isiajibu mashambulio hayo, lakini inaonyesha kuwa msimamo wa Iran ni kujibu mashambulio hayo, ingawa hadi sasa haijatangazwa kwamba mashambulio hayo yatajibiwa lini, kwa njia gani na mahala gani na siku gani. Lakini kutokana na tabia ya Wairan baada ya kusema kuwa watajibu mashambulio hayo, tuna hakika kuwa wanajiandaa kufanya hivyo. Haya ni matukio ambayo yanatokea ulimwenguni, ambayo kutukia kwake kunakuwa ni sababu ya kupotea uthabiti wa usalama na amani katika dunia nzima. Ni wajibu wetu kumwomba Mwenyezi Mungu matukio kama hayo yasiwepo. Vita popote pale mahala vilipo, tunaomba viishe leo kabla ya kesho, na wakati huo tusisahau kuendeleza dua tunayoisoma ama sura ya Qur'ani tunayosoma kila siku, Suratul Fil, kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu awasaidie wananchi wa Palestina ambao wanauliwa kila siku kwa amri na msaada mkubwa wa Marekani pasipokuwa na haki wala kosa lolote. Jambo hili litaweza kuifanya ulimwengu pate hatua na utulivu endapo Israeli itaacha kuua watu wa Palestina, kwa sababu inafanya hivyo ili kuhakikisha inawamaliza wananchi wote wa Gaza na wakisha wagawane viwanja Gaza, Mazayuni waende wakaishi katika Gaza bila kutaja kuwa Wafalastini wanakwenda wapi, wale watakayeokoka katika nia ya kutaka kuwaangamiza na kuwahilikisha Wafalastini wote. Hayo ndio yanayojiri. Tuombe Mungu kwa salama, hasa kwa uwezo wake kwa Mwenyezi Mungu ataleta njia iliyokuwa salama ya kumaliza mivutano hii ambayo inahatarisha amani na usalama wa watu wote duniani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah.